Kwa jina naitwa Sada Sadiki Muhammad. Shabani mdogo wangu ananifuata mimi wa pili. Huwa ana tabia ya kutoka nyumbani na kuja kucheza kwenye ile geti huku. Maana huwa kuna watoto wengine huwa wanakaa huku na kuja kucheza nao wote. Sasa jana katika majira ya saa 1 mfanyakazi alitoka na mdogo wangu Shabani kwenda kununua maziwa. Na wakati anapita nilikuwa nawasha mkaa nje. Nikamwambia Shabani njoo nyumbani. Yule dada akamng'ang'anizia twende tukale. Mimi nikamwambia Shabani wewe njoo nyumbani. Usiende huko mamake akikukuta atakuzibua, hataki mazoea na nyumba za watu usiku. Huyu dada akamng'ang'anizia. Shabani akamwambia acha niende nikamsikiliza nataka nini. Huyu dada wakati anaingia wakabamiza geti. Sasa mimi sikujua kama wale wakati wanabamiza geti wali bana na komeo. Mimi nimemaliza kupika kwenye majira ya saa 3. Nimetenga chakula nyumbani. Sasa natoka nije kumuita Shabani, ile ndo natoka mama na ndo naingia, maana alikuwa ametoka msibani. Nimekutana naye nikamwambia mama, nenda kamuite mdogo wangu wa mwisho kwa baba mdogo, acha mimi niingie huku ndani ya geti nikamwangalia Shabani aje kula. Mama akawa ameenda. Sasa mimi nakuja kugonga nashangaa geti limefungwa. Ikabidi nirudi ndani kwenda kuchukua kisu nije kufungua. Nakuja kufungua huku naongea na simu sasa, nafungua na shangaa limefungwa na komeo, ikabidi nisimame hapo nigonge na kisu. Nimegonga zaidi ya mara tatu. Mara ya nne mpangaji wa katikati akaja akanifungulia. Huyo mama ni mtu mzima. Akauliza nini, nikamwambia nimekuja kumfuata mdogo wangu hapa kwa Manikita, mfanyakazi alimchukua. Akasema sawa, wakati unatoka umwambie huyo Odeta, mfanyakazi wa Odeta, Odeta aje afunge geti na komeo, kuna mbwa anaingia ndani. Nikamwambia sasa, wakati ninaenda ninaongea na simu nanyoke. Sasa ninaenda naona mtu amesimama ameweka mikono mfukoni alafu amegeukia kwenye kamba. Mimi sikutilia maanani, labda nikaona wakati geti nagonga labda amesikia ndo akawa anakuja. Natoka sasa naongea na simu namuuliza Shabani yuko wapi, muite na namsubiria hapa. Nikaona aniongeleshe, mimi nikampigia simu nikamwambia ngoja nikate. Nikamwambia wewe, namwambia Shabani muite Shabani basi. Sasa yeye ananyosha kidole ndo anavyokuaga hivi. Asimniambia ndo anavyokuaga hivi nini? Nafika namkuta Shabani yuko kwenye kamba. Na ukiangalia uwezo ile kamba kumnyonga mtoto ni wa umri wa miaka 14 ni uongo. Alafu yeye yani ashtuki, ameweka mikono mfukoni haonyeshi dalili yoyote ya kushtuka. Wala yani afanye reaction yoyote, bali amesimama tu ameweka mikono mfukoni. Sasa mimi najua ni utani. Afika nampiga Shabani teke, naambia Shabani amka hapo. Tena naitwa Shabani amki. Mimi nikamuuliza Odeta, utani gani mnaniletea au ni Shabani mnachelewa? Sasa namgusa mkono. Ile namgusa mkono nashangaa mkono una baridi. Nikamwambia Odeta ni utani gani? Sasa ndo nikate sasa, nikaangalia ile kama nikamshika hivi. Kumshika mbona sasa mimi nikimnyanyua ana uzito. Nikakata ile kamba. Kata kamba, kama ingekuwa ni utani mtoto angeenda kudondoka na mikono ili ajizuie, maana ni tiles. Angeenda kuzuia na mikono, lakini nimekata mtoto ameanguka, yani ameanguka pu. Sasa hapo mimi ndo nikaona ni serious, nikaweka simu chini. Sasa anguka, yeye akakimbilia pale mlangoni kwao. Naambia Odeta basi mwite Jimmy aje kunisaidia sasa namfungua Shabani koti. Nianze kumpush mapigo maana anafuata hivyo.
Huyo Jimmy ni nani?
Huyo Jimmy ndugu yake. Alikuwa ndani. Sasa yeye amekaribia mlangoni, namwambia muite basi Jimmy aje anisaidie hapa. Endelea kumpush mapigo ya moyo. Asa dada amekaa kimya. Mimi sasa nini pressure iko juu. Sasa namwambia basi njoo, njoo nisaidie kufanya nisaidie kumbeba niweke mgongoni. Yule dada ananiangalia. Yaani hamna kazi anayofanya zaidi ya kusogea na kuweka mikono mfukoni na kuniangalia. Sasa mimi naambia njoo nisaidie basi kumweka mgongoni, umuite Jimmy anisaidie. Mimi nikamshika, nikamnyanyua, nikamweka mgongoni. Sasa nakuja naye speed, nategemea alio nyuma yangu huyo ndugu yake atamuita, maana wakati nakuja huyo ataingia kwake akazima taa. Sasa mimi nakuja na nimeanza kupiga kelele hapa mpaka natoka nje napiga kelele. Nimembeba mgongoni, nimeinama nakimbia.
Nafika hapa baba anakula, mimi nikamlaza barazani. Sasa namuita baba, toka njoo muangalie Shabani. Ba akaja, Shabani ni nini? Nikamwambia muangalie, ngoja nikamuite mama. Kuna kumuita sasa mama huko. Maana mkuta ndo amefika ndo anamuita. Anamuita sasa, nikamwambia mama twende kamuone Shabani. Akaniambia sawa, sasa Shabani mfanye. Nikamwambia twende, mimi sielewi, nimemkuta kwenye kamba. Ndo aje sasa. Baba ameshamchukua ameshamuingiza ndani. Ndo Musa amwangalie, yani huku anavyosema amejinyonga. Huku hivi alikuwa na alama za mikono huku. Akatoka mama sasa, maana kulikuwa kuna msiba jirani, akatoka kwenda kupigia kelele barabarani watu waje wamchukue Shabani. Wakati mimi natoka, yani nimefanya kukata ile kona, yule dada akaingia ndani akafunga mlango na komeo, wakaingia ndani. Sasa mimi natoka nakimbia napiga kelele, wameingia ndani, wamefunga mlango. Mimi nakuja naita huku mama mkuja kumchukua, anampeleka Shabani barabarani. Sasa watu waje wamchukue. Shabani anachukuliwa, wamefunga mlango na geti likaja likafungwa.
Kwa hiyo ulivyomleta barazani mkachukua hatua gani?
Tulivyomleta barazani, mama akachukua hatua kwenda kukimbia barabarani na kuita watu. Waje msaidie. Walivyokuja sasa ndo wakaita gari wakampeleka hospitali. Sasa kufika hospitali, yani wamemtoa huku tayari kashakufa. Kwa walivyompeleka kule alikuwa tayari ameshakufa.
Kwani wanaoishi hapa kwenye nyumba ni dada wa kazi na nani?
Wanaishi hapa nyumba ni dada wa kazi huyo Jimmy na mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Sema baba mwenye nyumba wana yani afanyi kazi huku, ana kampuni na afanya kazi ya kuja na kusafiri. Na mama mwenye nyumba alikuwa amesafiri, hakuwepo. Sasa alikuwa huku nyumbani alikuwa ni mfanyakazi na huyo Jimmy, ambaye kwa historia alivyokuwa anatosema sasa kwamba yeye na mama mwenye nyumba wameshia baba, mama ni tofauti.
Kuna watu ambaye amekamatwa na polisi labda.
Ndio wakati wamekuja kufanya uchunguzi, nimekuja wakawa wanajielezea sasa, yule kaka alikuwa yuko ndani, dada ndio nilomkuta nje. Sasa huyu dada anavyoongea anajikanyaga, kwa akijikanyaga huyu Jimmy anafanya kazi, anamsaidia na anamuunganishia. Polisi akasema huyu dada na kumshika, maana maneno haya anayoongea, jina kwanza alikosea, yaani alisema anaitwa Odeta, alafu akasema tena anaitwa Winifrida. Akachukuliwa huyo Jimmy, akachukuliwa na huyo mfanyakazi. Tulipofika kituoni tukaingizwa pale, mimi nikapelekwa kwenye chumba changu na wakawekwa kwenye siti zao. Mimi nimemaliza kutoa maelezo, nikaambiwa nitoke nje nipelekwe na askari mpaka hospitali. Nikatoka napelekwa hospitali, kufika naambiwa mtoto ni marehemu. Sasa nafika nyumbani tumekaa, yule mlioa Jimmy na yeye ni mtuhumiwa, maana walikuwa wawili. Nimefika nyumbani Jimmy na yeye katolewa. Mimi nilikuwa naomba rais afanye tu ushirikiano.
Sema sasa tunaomba jeshi la polisi.
Tunaomba jeshi la polisi lifanye ushirikiano kuhusu hili swala. Mdogo wangu hajajinyonga, mdogo wangu amenyongwa.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.